Wapendwa katika Kristo, somo la kwanza, Paulo anapoandikia Wagalatia kama walengo wa kwanza kabisa, sisi tunakuwa walengo wa pili. Kwa misingi hiyo, yale aliyowaandikia na sisi pia yanatugusa. Katika barua yake hiyo ameainisha matendo au matunda ya Roho na matendo au matunda ya mwili. Ameyaorodhesha kabisa. Lengo sio tu tuyafahamu, lakini tukishayafahamu tufanye bidii kuchuchumalia yale ya Roho, licha ya kwamba twaweza kuzongwazongwa na kusumbuliwa na yale ya mwili. Lakini hata hivyo tufanye bidii katika kuchochea na kuchuchumalia yale ya Roho. Aidha, wapendwa wa Kristo, somo letu la Injili linatupa fundisho moja kubwa sana. Sisi wanadamu twaweza kuwa na matendo ambayo yana chimbuko katika imani na matendo ambayo yana chimbuko katika maadili. Kadiri ya Injili tutakayosikia na mazingira ambayo Yesu alikuwa anafundisha, Mafarisayo na waandishi na wanasheria, matendo yao kadiri ya Injili tutakayosikia hivi punde hayakuwa mabaya. Ni matendo ambayo kwa nje yalionekana ni mazuri na ya kuigwa, lakini hayakuwa na mzizi katika imani waliokuwa nayo. Na hivyo tusichanganye kati ya matendo ya imani na matendo ya maadili. Kwa mfano, mtu kuwahi kazini na kufanya kazi vizuri sio lazima yawe matendo ya imani. Hata mtu ambaye hajabatizwa anaweza na anashauriwa na maadili yanamfundisha awahi kazini, afanye kazi vizuri, kumsaidia muhitaji, kwenda kuwaona wagonjwa, kumsikiliza mtu mwenye shida. Hayo matendo yanaweza kufanywa hata na mtu ambaye hajabatizwa. Kuwa mtu mwema katika misingi hiyo sio hoja ya msingi sana. Sio kila mtu mwema lazima awe na imani kwa Mungu, kwa sababu katika mazingira ya kawaida hata maadili ambayo tumefundishwa na wazazi wetu inatupeleka kuwa watu wema, watu wenye kusamehe. Kwa hiyo ni lazima tuangalie mtu mwenye imani katika Kristo, katika Mungu, lazima kwanza awe zaidi ya matendo ya kimaadili. Tunategemea kabisa Mkristo matendo yake yavuke, manake ameinuliwa zaidi ya matendo yale ya kimaadili. Manake anayoyafanya hayana msingi tu katika maadili, lakini yanakwenda moja kwa moja katika imani yake kwa Mungu. Hilo ndio jambo la msingi sana. Kuwa wema peke yake haitusaidii. Na watu wanachanganya sana. Sio kuwa mtu mwema na kufanya vizuri lazima uwe mpendwa wa Mungu. Matendo hayo mengine hata mtu asiyebatizwa anaweza akayafanya vile vile, hata mtu asiyekuwa na imani. Lakini mwenye imani tunategemea ayafanye hayo kwanza, alafu aende zaidi ya hapo, ili matendo hayo yatoke moja kwa moja katika imani yake kwa Mungu, zaidi ya kuwa tu na maadili. Tumwombe Mungu atusaidie ili katika mazingira hayo tusije tukabaki katika matendo ya kimaadili na tukafikiri kwamba tuko salama. Tunapaswa kuwa na maadili, na zaidi ya maadili tunapaswa kuwa na imani.